Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo, tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga siku ya leo ameweza kuzuru eneo la Kibra, ambapo Raila Amolo Odinga ameweza kuzuru katika soko la Toi Market, ambapo Raila ameweza kuandamana na viongozi wengine. Kwenye hotuba yake Raila Amolo Odinga akiweza kuzungumza eneo hilo, amefunguka na kuweza kuzungumzia swala zima la kuhusiana na mswada wa fedha unaoendelea bungeni. Kulingana na Raila Amolo Odinga, ameweza kufunguka na kuweka peupe kwamba yeye na wanaazimio la Umoja hawataweza kubali mswada wa fedha kuweza kupitishwa bungeni, akisema kwamba pesa ambazo Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza wanajaribu kusanya zinaelekea wapi, akisema kwamba ufisadi umeweza kujaa kwenye serikali, na anasema kwamba pesa ambazo Rais William Ruto anaweza anasanya wakati wa, ama anapochukua ushuru ni pesa ambazo haziwezi zikaweza kuwasaidia Wakenya, na akisema kwamba mswada wa fedha ambao unajadiliwa kwenye bunge endapo utaweza kupitishwa utakuwa ni msumari wa mwisho kwa jeneza la kuweza kuangamiza Wakenya, na akisema kwamba wao kama wanaazimio hawataweza kubali swala hilo. Kumbuka Raila Amolo Odinga ameweza kuzuru eneo la Toi Market ambapo Raila ameweza kutembelea zile familia ambazo nyumba zao ziliweza kuchomwa eneo hilo la Kibra. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Raila Amolo Odinga ambaye anasema kwamba yeye hataweza kukubali mswada wa fedha kuweza kupitishwa bungeni, akisema kwamba pesa ambazo wabunge ama pesa ambazo serikali ya William Ruto inajaribu kuweza kusanya kupitia kwenye ushuru itakuwa inawakandamiza Wakenya, ambapo ameweza kuzungumzia swala la ushuru wa bidhaa za petroli, ambapo amesema kwamba ushuru wa asilimia 16 utakuwa unamkandamiza Mkenya wa kawaida, akisema kwamba itakuwa inaongeza tena bei ya bidhaa hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, wacha niweze kupata maoni yako pale chini.